Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pia tunawatakia kwamba baraka za Mungu ziwe nanyi popote ambapo mnapokuwa kwa saa na wakati kama huu. Sisi ni kundi la WAABUDUO HALISI ama groupe les vrais adorateurs katika lugha ya Kifaransa. Tuko wengi ila sisi tuna represente tu kundi na tunaamini ya kwamba siku nyingine tutakuja wote. Ni watoto wengi wanaotoka katika familia mbalimbali, katika zehebu mbalimbali ama kanisa mbalimbali, na ni kundi ya sifa na maabudu, na tunaamini kwamba Yesu ataendelea kutusaidia na tunawaalika nanyi muwe nasi kwa maombi pia katika mashauri mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa jina ni ndugu kwa Bene Delphin Shukrani. Wewe ni?
Bulambo kwa Ben Trésor.
Wewe?
Mimi ni Wema kwa Bene Delisi.
Okay. Bwana Yesu apewe sifa. Na kabla hatujaingia katika neno letu la siku ya leo, tulitamani kwamba tuwe pamoja kwa nyimbo ya maabudu ya kundi letu hili la WAABUDUO HALISI. Bwana awabariki sana.
Haleluya, Mtakatifu Baba wetu wa milele, upokee sadaka zetu za maabudu. Twahitaji uwepo wako uwe nasi. Utakatifu wako utawale kati yetu. Mtakatifu, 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 wewe peke yako Baba, mtakatifu, mtakatifu, hakuna kama na mfalme wa mbingu na nchi. Mtakatifu, mtakatifu, Renderebo ya basakata ya barekesetebo, mtakatifu, mtakatifu, Baba wa milele. Wazee 24 na wale wenye uhai wanne hawachoki kusema, uwe mtakatifu. Waondoa taji zao, waziweka mbele zako, hawachoki kusema, uwe mtakatifu, mtakatifu Baba, mtakatifu, mtakatifu, peke yako mtakatifu, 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 Baba wa milele, mtakatifu, mtakatifu, uko mwema Baba, wastahili, mtakatifu, mtakatifu, Enterebo ya basakata ya basenkera boy, mtakatifu, mtakatifu, Baba wa milele. Asante Yesu, asante Baba, unatosha Yesu.
Amen. Shalom shalom wapendwa, kama jinsi tulivyosema, tunaenda katika neno letu ya siku ya leo, na kwa siku ya leo Tutakuwa tukizungumzia juu ya neno ambalo linalosema waabuduo halisi ni wanani? Ni kama ulizo. Qui sont les vrais adorateurs? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo tutasoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Yohana sura yake ya 4 na mstari wake wa 23. Maandiko matakatifu yanasema hivi, tunasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulisikia vizuri, kichwa ya neno yetu inasema ya kwamba waabuduo halisi ni wanani, na tutajaribu kujibu hii ulizo wetu katika pointi 4 sawasawa na jinsi Roho wa Bwana atakavyo kutuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu ya kwanza ambayo tutaenda kuangalia, tutaangalia kumwabudu Mungu inamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Que signifie adorer Dieu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumwabudu Bwana ama kumwabudu Mungu ni kuishi maisha inayompendeza Mungu. Ni kutoa miili yetu iwe sadaka kamilifu mbele zake. Narudilia tena, kumwabudu Mungu ni kuishi maisha inayompendeza Mungu. Ni kutoa miili yetu iwe sadaka kamilifu mbele zake. Acha tusome maandiko matakatifu katika kitabu cha Warumi sura yake ya 12 mstari wake wa kwanza. Maandiko matakatifu inasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe zabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kumwabudu Bwana ni kuishi maisha ambayo inampendeza Mungu, ni kujitoa uwe sadaka kamilifu mbele zake. Maisha yako yote unaielekeza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ya pili, tukingali hapo tu kwenye kumwabudu Mungu inamaanisha nini? Pointi ya pili ama sub point ambayo yengine tutachukua inasema kumwabudu Mungu ni kuwa na kiu ya kufanya mapenzi yake Mungu. Kumwabudu Mungu ni katika maisha yako unakuwa na kiu kila siku ya kufanya mapenzi yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tusome neno ambalo litakalo kutusaidia ili neno hili likamilike katika kitabu cha Zaburi ya 42 na mstari wake wa pili. Maandiko matakatifu inasema, nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi wa Zaburi hapa iko natuonesha jinsi anakuwa na kiu ya Mungu. Kwa namna nyingine tutaweza sema anakuwa na kiu ya kufanya mapenzi ya Mungu, na hiyo ndiyo kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo kumwabudu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi nyingine ambayo tutaenda kuangalia, kumwabudu Mungu ni kufanya vizuri kila kitu unachokifanya maishani mwako. Kila kitu ambacho unachokifanya maishani mwako unakifanya vizuri. Hiyo nao ni njia ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo tutasoma katika kitabu cha Wakolosai sura yake ya 3 na mstari wake wa 23. Maandiko matakatifu inasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana samani, wala si kwa wanadamu. Hapo maandiko matakatifu iko yanatuonesha Katika maisha yetu ya kawaida, katika kazi tunazozifanya, katika vile vitu ambavyo tunavifanya kila siku, tukuwe na vifanya na moyo, tukuwe na vitenda na moyo, kwa sababu hiyo nao ni njia ya kumwabudu Mungu. Unapofanya vitu vyako, hata viwe vyako, hata viwe uko katika kazi, usikuwe nafanya vitu ili uko nachungana na licho ya bose wako. Hapana, ukuwe na vifanya sagisi uko na vifanya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo utakuwa katika njia ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapo wapenda ndugu zako, utakapopenda mke wako, utakapopenda mume wako, utakapopenda watoto wako, utakapowapenda wazazi wako, utakapopenda marafiki wako, hapo utakuwa unafanya vizuri, kwa sababu hiyo nayo ni njia ya kumwabudu Bwana, ama pia ni kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba ukijua kutenda mema kisha uitende, hapo unakuwa umekosea, unafanya kitu ambacho ni chukizo mbele zake Bwana. Kwa hiyo hiyo pia ni njia ya kumwabudu Mungu, kufanya vitu vyetu vyote unavifanya vizuri, kila kitu ambacho unachokifanya unakifanya vizuri. Usikifanye juu kunakuwa mtu ambaye uko na kuangalia, hapana. Ukifanya sagisi uko naangalia Mungu. Usitafute malipo kwa watu, hapana. Wewe fanya vitu vyako vyote unachunga malipo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Hiyo ilikuwa pointi ya kwanza ya kujibu hiyo kichwa ya neno letu ambalo linalosema waabuduo halisi ni wanani. Tunaenda kwa pointi ya pili inayosema mwabudu halisi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Qui est un vrai adorateur? Mwabudu halisi ni Mkristo yoyote ambaye anayekuwa na Roho Mtakatifu ndani mwake, pia anayeruhusu ule Roho Mtakatifu aitawale maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwabudu halisi ama un vrai adorateur ni Mkristo wote ambaye anayekuwa na Roho Mtakatifu ndani mwake. Maana tunapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, Roho Mtakatifu wake anakujaka anafaa makao ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mkristo ambaye ni mwabudu wa kweli ama mwabudu halisi ni yule ambaye yuko na Roho Mtakatifu wa Bwana ndani mwake, lakini avishie hapo. Ni ule ambaye anayemruhusu Roho wa Bwana aiongoze maisha yake mpaka ule Mkristo kwa kipindi fulani unapomtazama unaona tunda za Roho ziko zinaonekana maishani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Na hapo acha tusome maandiko matakatifu katika kitabu cha Wagalatia sura yake ya 5 na mstari wake wa 22 ama 22. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tunaiona matunda ya Roho Mtakatifu. Maandiko matakatifu inasema hivi katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari wake wa 22, tunasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko matakatifu inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mkristo ambaye hizi tunda za Roho Mtakatifu zinaanza kuonekana maishani mwake, huyo anakuwa katika kiango ya waabuduo halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya maisha yako, Roho wa Bwana, upendo, unapaswa kuwa na upendo. Wewe kama unataka uwe mwabudu halisi, upendo unapashwa tawala maisha yako, maana ni tunda la Roho Mtakatifu. Furaha, unapasha kuwa na furaha. Mwabudu halisi akwe mtu wa kujifunga funga, mtu wa kusirika saa yote, hapana. Mwabudu halisi ni mtu ambaye anakuwaka na furaha, hata we katika shida, hata we katika vipindi vigumu, lakini kwa sababu ni Roho Mtakatifu wa Bwana ambaye anaishi ndani mwake, njo anakuwa akionesha hiyo matunda. Ni lazima furaha ya Bwana ionekane maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwabudu halisi anakuwaka na amani. Unapasha kuwa na amani. Amani yako haiendani na vile vitu ambavyo uko navyo. Unapasha kuwa na amani ya Roho Mtakatifu. Unapasha kuwa mtu wa kuvumilia. Samani wa kuvumilia. Mwabudu wa kweli anapasha kuwa na hiyo kitu ya kuvumilia, patience. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiko kila kitu ndo na reagir, hapana. Mwabudu halisi anapaswa kuwa mtu wa kuvumilia. Jina la Bwana na lipewe sifa. Mwabudu halisi anapaswa kuwa na utu mwema, fadhili na uaminifu. Tunapaswa kuwa uaminifu ndani ya maisha yetu, mwaminifu. Mkipatana kitu na mtu unapashwa ukakishika na unakirespekte. Hapa mwabudu halisi sio mtu mwenye utapatana na mtu hivi kisha saa ingine unabadilisha, saa ingine unaanza sema vitu vingine, hapo hauyakamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika somo ambalo tulizosema mahali ambapo tuliposoma hapo juu, maandiko matakatifu ilikuwa nasema ya kwamba lakini saa inakuja nayo sasa ipo ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Tuchangalia kumwabudu Bwana katika roho inamaanisha nini? Kuabudu Bwana katika roho inamaanisha Mungu wetu ni roho na tunapaswa muabudu katika utakatifu wa roho yake ambayo inayeishi ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni roho na wote ambao wanaomwabudu inabidi wamwabudu katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo tutasoma katika kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya kwanza, tunasoma mstari wake wa 15 na 16. Maandiko matakatifu inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wake wa 16 unasema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Waabudu halisi wanapaswa kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Inamaanisha tunapaswa kumwabudu katika utakatifu, tunapaswa kumwabudu katika kukua safi. Maisha yetu inapaswa kuwa safi. Kama tunajiita waabudu, kama unajiita muabudu wa kweli, kama uko un adorateur, unapaswa kuwa na abudu ule Mungu wako katika usafi, katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu yengine ni kumwabudu katika roho ila pia katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Katika kweli ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo acha tusome maandiko matakatifu katika kitabu cha Yohana sura yake ya 17 na mstari wa 17. Maandiko matakatifu inasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Hapa maandiko matakatifu yanatuonyesha kwamba neno la Mungu ndilo kweli. Maabudu yote ambayo tutaweza kufanya kufuatana na gisi tumezungumuza hapa, tunapashwa ifanya kupitia neno la Mungu. Maabudu yote ambayo iko nje ya neno la Mungu sio ya kweli, maana tunapaswa kumwabudu Bwana katika roho na katika kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mkristo utakapofikia lengo hili la kukuwa muabudu wa kweli, hapo ndipo utaweza kusema kwamba si wewe unayeishi bali ni Kristo ndiye anayeishi ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio utaweza sema sio mimi ninayeishi bali ni Kristo ndiye anayeishi ndani mwangu. Pale ni maandiko matakatifu katika kitabu cha Wagalatia sura yake ya 2 na mstari wake wa 20b yake inasema sio mimi ninaishi bali ni Kristo ndiye anayeishi ndani mwangu. Na utapokuwa hivyo, Kristo anapoishi ndani mwako, baraka zake zinaanza kuonekana maishani mwako. Tukisoma katika kitabu cha Ufunuo kwa kumaliza, Ufunuo sura yake ya 5 na mstari wake wa 12, maandiko matakatifu inasema, wakisema kwa sauti kuu, anastahili mwana kondoo aliyechinjwa Kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapokuwa mwabudu halisi na Bwana anapoishi ndani mwako, utakapojiacha Bwana njoo aanze kuongoza maishani mwako, aanze kuongoza maisha yako, kama jinsi tulivyosema ya kwamba hapa mwabudu ataanza kusema sio mimi ninayeishi tena, ni Kristo njoo anaishi ndani mwangu. Na Kristo anapoishi ndani mwake ni lazima baraka zake zianze onekana maishani mwako. Ndio hapo utaona Mkristo utukufu wa Mungu unaanza kuonekana maishani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona uweza wa Mungu unaanza onekana maishani mwako, utajiri wa Mungu unaanza onekana maishani mwako, hekima ya Mungu inaanza onekana maishani mwako, nguvu, heshima. Bwana anakupatia heshima yake. Utukufu wa Mungu unatawala maisha yako. Baraka za Mungu zinaanza onekana maishani mwako. Utajiri wa Mungu unaanza onekana maishani mwako. Hivyo ndivyo utakapokuwa mwabudu wa kweli, ni lazima hivi vitu vitimilike maishani mwako. Bwana aende pamoja nawe, Bwana akufanyie njia mahali ambapo hakuna njia, uione baraka za Yesu Kristo maishani mwako. Maana kisha kuisikia mafundisho hii, utakuwa mwabudu wa kweli, utakuwa un vrai adorateur. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mpenzi, sitamaliza ila kusema neno hili fupi. Maandiko matakatifu inasema, ukisikia sauti ile usifanye moyo wako mgumu. Kama haujawahi kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, leo ni siku yako ndugu mpenzi, umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, nawe uwe mwabudu halisi. Bwana atafanya makao ndani mwake na utaiona baraka zake maishani mwako. Atakupatia amani isiyokuwa amani ya vitu vya dunia hii, atakupatia wokovu wake. Utaishi maisha yenye furaha katika Yesu Kristo, isiyoendana na vitu vya dunia, na mwisho utakuwa na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kama haujawahi kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, nawe unahitaji kumpokea, utaomba ombi fupi hili ukisema: Mungu Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, nahitaji kwamba nikupokee kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Usamee dhambi zangu zote. Kwa siku ya leo nimekupokea kuwa Bwana na Mwokozi wangu, uitawale maisha yangu. Jina langu liandike katika kitabu cha uzima, nami niwe wako leo na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu mpenzi, naamini ya kwamba kama uliomba ombi fupi ili, najua ya kwamba hautabaki hivyo. Bwana atakuja na kufanya makao ndani mwako. Nawe kama umekishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, lakini umerudi nyuma, rudi kwa Yesu Kristo, atakupokea. Mwana mpotevu aliendaka na akarudi na Baba akampokea. Hivyo hivyo Bwana atakupokea na furaha itakuwa tena maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana awabariki na neno lake hili lizae matunda maishani mwetu. Amen.